Uchumi wa maisha katika nchi ya Kenya imekuwa ni swala balagha kwa wale Wakenya wote ambao wanatafuta pesa hapo mwisho wa siku kuweza kujipatia angalau kitu cha kutia kinywani. Leo hapa ninaye mtu mmoja ambaye ataweza kutuambia safari yake ya maisha na labda uchumi wa Kenya umeweza kuathiri vipi tunapoangazia swala zima la uchumi katika nchi ya Kenya. Unaweza kutuambia jina yako ni nani, labda unafanya kazi gani hapa na uchumi wa Kenya umeweza kuathiri vipi?
Kwa majina naitwa Aaron Vincent. Nilikuwa nafanya kazi electronics na kuuza hizi bidhaa. Saa haswa sana ukilinganisha maisha ya hapo nyuma awali na sasa hivi imekuwa tofauti sana. Imekuwa gumu, vitu haziendi. Manake mtu hata kuja kununua bidhaa zako akilinganisha lazima anunue chakula ama aangalie familia yake. So maisha imekuwa tofauti, imekuwa magumu. Na sasa hivi tunashangaa tufanye biashara gani ili maisha yetu iweze kusonga.
Tumeweza kuona serikali imeweza kutangaza labda bei ya unga labda imeshuka, na labda wewe kwa upande wako, labda bei imeshuka kwa maduka ama vipi?
Ukiangalia madukani bei bado haijashuka, manake tunaangalia kwa TV utaona like wanasema bei imeshuka, lakini ukikuja ground hauwezi ona kama bei imeshuka. Mambo bado yako yale yale.
Labda wasia wako kwa serikali ni upi, na labda kilio chako ni
Mi ningeomba serikali iweze kupunguza uchumi, manake wananchi wa chini wanaumia sana, haswa sana watu ambao wana familia, watu ambao wanajitegemea, kama wale watu wa jua kali wanaumia sana.
Na bila shaka umeweza tu kusikia, huyo ni mmoja mkazi hapa kutoka hapa katika mtaa wa Keringet ambaye amesema kwamba uchumi wa Kenya umeweza kuathiri katika labda ile hali ya maisha, na ameweza kuirai serikali kuweza kujitokeza na kuweza kupunguza ile bei ya unga na vile vile kuweza kupunguza gharama ya maisha, ukilinganisha sasa hivi kwamba gharama ya maisha iko katika hali ya juu, kwa hivyo hata wao wanapata ugumu hata kuyakimu baadhi za familia. Kwa hivyo ni habari ambazo tunaweza kuzifuatilia, kisha tutakuwa tumepeperusha hapo katika studio zetu za CI. Kutoka kwangu hapa na rejesha kwenu, mimi ni Collins Newton nikiripotia runinga ya